Changamkia fursa, tunza mazingira. Ukiyatunza mazingira manake inakupelekea kwenye uchumi wa bluu. Ukiyatunza mazingira inakupelekea kuwa na afya njema. Ukiyatunza mazingira na yenyewe yatakutunza. Jibondo hoye! Kipekee kabisa Jibondo niwapongeze ninyi, mmekuwa ni kisiwa cha mfano. Mara nyingi watu kipata wageni, tukisema ni kijiji gani ambacho twende kukagua masuala ya usafi wa mazingira, huwa tunakimbilia Jibondo. Kwa maana gani? Jibondo mmejiwekea utaratibu ambao kimsingi leo tumekuja kujifunza kutoka kwenu. Ni kwa namna gani ambavyo mmeweza kufanya usafi wa mazingira na kufanya mji wenu au kijiji chenu kionekana kama ambavyo kinaonekana. Kiukweli kijiji chenu ni kisafi kulinganisha na maeneo mengine tunakofanya hizi shughuli na hizi kazi. Jipongezeni sana na jipigeni makofi kwa zaidi. Ni upongeze uongozi wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji na viongozi wote, wajumbe wa serikali ya kijiji kwa namna ambavyo wameweza kuorganize hiki tunachokiona ni jitihada zao pamoja na ninyi pia, kwamba mmeamua kuyatunza mazingira kwa vitendo. Mmeamua kuyatunza mazingira kwa vitendo. Tukisema kwamba tuyatunze mazingira, tafsiri fupi tunakuja kujifunza Jibondo ni kwa namna gani ambavyo wao wameweza kufanya usafi na kupangilia mji wao, hatimaye tunaona mji unapendeza. Hongereni kwa hilo. Zaidi niwapongeze pia, tumekuwa na kaguzi za mazingira ambazo zinahusiana na ujenzi wa vyoo. Kiukweli mnafanya vizuri, mjipigie makofi kwa hilo. Yupo hapa ndugu yangu Bakili, mara nyingi huwa tunafanya naye kazi za kaguzi za usafi wa mazingira, na mara nyingi huwa tunamtumia yeye kwa kuwafikishia elimu, lakini pia kuwakumbusha kufanya yale ambayo kama binadamu huwa tunajisahau. Mjipongeze kwa hilo, na mara nyingi huwa mnachukua positive, kwa maana kwamba mnachukulia chanya yale ambayo anawaletea mzee Bakili na wengine, yule mama nimemsahau jina, yale ambayo huwa anakuja kuwaeleza hususan masuala yanayohusiana na mazingira na vitu vingine vya kiafya. Nimeambatana na kikundi ni cha kinapatikana Kilindoni, ambao wao wamechangamkia fursa, wameona fursa kwenye swala zima la utunzaji wa mazingira. Sasa hivi wanafanya shughuli za usafi wa mazingira kwa maana ya uzoaji wa taka kutoka kwenye makazi kupeleka dampo. Nitamwomba mwakilishi wao mmoja aje aeleze.
Ambacho hicho tukienda nacho, hii Jibondo tunayoiona leo, baada ya miaka 20, miaka 30 inayokuja, hawa watoto wetu hawa watakuja kututukana. Hiyo tabia inayoendelea sasa hivi, watu sasa hivi wana kwenye makapa kule, nyinyi wenyewe ni mashahidi, mimi nimepita tu nikaona leo hii nilipopita, kile kitu kinachofanyika kule kwenye makapa sio kizuri. Mnachukua chambo makapani kule, kwa hiyo kwa vyovyote mnadondosha mikoko, lakini cha pili pia mnavunja matumbawe yaliyokuwa pembeni kwenye makapa. Leo kisiwa chetu hiki mnakiona, nimesoma pale kwa mwenyekiti kwamba kina kilomita kama 4. Baada ya miaka 20 hamtegemei, au baada ya miaka 10 sidhani kama mtategemea kuona hiyo hiyo kilomita 4. Yatatokea yale yale ya mlinzi ya yule mfungwa wa Mexico kwamba tutachimba. Nyinyi mnaona hii athari yake au mnaiona kwamba mnachimba kidogo, lakini mwisho wa siku mtachimba, mtatokea wapi? Kwenye maji. Nyinyi hamtokuwa tena ukuta kwenda kwa mlinzi. Nyinyi moja kwa moja mkichimba mtaenda, mtatokea wapi? Kwenye maji. Kwa hiyo mimi ndio ujumbe wangu wa leo. Kwa hiyo ni mazingira kwenye upande huo wa uchafu ambao unaonekana kwa haraka haraka, nyinyi mmesalimika, lakini kuna utunzaji mwingine wa mazingira nyinyi mnayaharibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tukuwapa ujumbe huo kwa leo. Uchumi wa buluu unalipa, changamkia fursa, tunza mazingira.